Yes bwana, ni aje popote pale ambapo unaendelea kuitazama na kuifuatilia channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa alama kengele ili mtongo wa kwanza kuweza kuzipokea zile taarifa zote kubwa, iwe za kimichezo, burudani, lakini pia chochote kile ambacho kitatokea katika kuhakikisha kwamba tunakuburudisha, lakini pia tunakuelimisha. So leo tunaingia kwenye upande wa michezo kama kawaida yetu, na kubwa zaidi ambalo tunalimulika au tunaliangazia kwa siku ya leo ni pamoja na kile ambacho ameweza kukiandika afisa habari na mawasiliano wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambaye ni Ahmed Ali kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nikukumbushe kwamba jana kulikuwa na tamasha moja kubwa sana la kimichezo ambalo liliweza kufanyika pale katika dimba la Benjamin William Mkapa, na tuliweza kuona nyomi kubwa kweli kweli, uwanja uliweza kujaa kinoma noma, lakini pia shangwe lilikuwa la kutosha, na tuliweza kushuhudia baadhi ya surprise mbalimbali ambazo ziliweza kuandaliwa na uongozi wa Simba kupitia viongozi wake mbalimbali, ikiwa ni Mohamed Dewji Mo ambaye ni rais wa heshima wa klabu hiyo ya Simba, lakini pia kupitia CEO Barbara Gonzalez na viongozi wengine wengi ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakihusika kwenye kuhakikisha klabu ya Simba inaendelea kufanya vizuri kwenye nyanja mbalimbali za kimichezo, lakini pia kwenye kuhakikisha inaendelea kuikuza ile brand yao ambayo wameweza kuitengeneza kwa muda mrefu kweli kweli. So kikubwa ambacho ameweza kukiandika Ahmed Ali ameweza kuandika hivi: nimeona hoja ya mfu kuwa bonanza lao wameingiza fedha nyingi kuliko tamasha letu. Tamasha la Simba Day ni maalum kwa ajili ya watu wetu kufurahi na kuwaona wachezaji wao. Tunawawekea viingilio rafiki ambavyo kila mmoja atamudu kuingia uwanjani na kufurahia tukio hili la kihistoria linalofanyika mara moja kwa mwaka. Hatutegemei Simba Day malize njaa zetu kama mnavyofanya nyie kwenye bonanza lenu. Mnawakamua watu wenu ili mmalize shida zenu zote, na hatujamaliza. Akamaliza na emoji za moto moto. Nikukumbushe tu kwamba kupitia Instagram account ya mhamasishaji wa klabu ya Dar es Young African ambaye kwa sasa yupo kifungoni ambaye ni Haji Manara, aliweza kuposti picha na kuweza kuonyesha kwamba wao wameweza kujikusanyia mapato mengi sana kwenye tamasha lao la wiki ya wananchi, tamasha ambalo liliweza kufanyika tarehe 6 katika dimba lile lile la Benjamin William Mkapa. So nikukumbushe tu kwamba hichi ambacho anakiandika Ahmed Ali, japo hajaweza kumtaja moja kwa moja, lakini inaonyesha kwamba ni analenga pale pale ambapo mtu mzima Haji Sunday Manara aliweza kuainisha, akaweza kuonyesha mapato kwa upande wa klabu ya Simba, Simba Day nilikuwa namaanisha, lakini pia akaweza kuweka mapato au akaweza kuanika mapato kwa upande wa klabu ya Dar es Young African katika tamasha lake la wiki ya wananchi, japo mapato yale hayajaainisha ni tarehe ngapi yameweza kukusanywa, lakini pia bado hatujaweza kupokea tamko rasmi kutoka sehemu ambayo inakusanya mapato kwenye viwanja mbalimbali kuweza kuonyesha kama ni kweli zile takwimu ambazo ameweza kuzitoa Haji Manara ni za kweli na kuweza kuziainisha the way ambavyo aliweza kuziweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kikubwa ndo hicho ambacho nimeona nikusogezee mtongo nguvu popote pale ambapo umekuwa ukinifuatilia, lakini pia nikukumbushe tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Official PMTZ Pond. Mimi naitwa Official PMTZ. Make sure kwamba unanifollow kupitia Instagram account yangu @officialpmtz. Till next time, tuendelee kugusa zile story mbalimbali za kimichezo na burudani. Go by the name. Till next time.